Asante sana. Mi kwa majani Kedi Songa Songa. Na kwanza, before you talk, lazima uangalie wale watu wamekusurround. There is a reason why hao watu wako hapa. Usikuja hapa kuongea hao watu wacheke. Unaweza cheka, lakini ile message umetoka naye hapo, ukienda kwa nyumba yako unafikiria ni kama unaenda church, pastor alisoma verse gani, itagusa moyo yako. Wewe pia next time urudi church useme kweli Mungu yupo. Nasikia juu unaweza sikia alifanyia Abraham miracle, Sara alifanyiwa miracle, na hata wewe unataka ufanyiwe hiyo miracle kivipi?
Kabisa.
Lazima usikie message inatoka kwa pastor, wewe ujaribu kwa nyumba yako, alafu uone miracle. Mimi kitu nasema si ati nachukia baba, mimi napenda baba, lakini mimi Ruto pate AU, baba pate AU, I'm sorry, baba pate AU, baba kose kupate AU, mimi kura yangu si ya Ruto.
Kabisa.
Mimi nasema tu kweli, mimi we piga tu kelele, lakini mimi najua vile unapiga kelele sometime hana kura.
Kabisa.
I'm telling the truth. Watu wengi wanapiga kelele, lakini mwambie taja jina zako, hata room ulipiga ni namba ngapi? Unaona, ajui. Unaona? Na nasema wa vijana lazima tuangalie after 2027 maisha yetu itakuwa wapi? Before 2027 tutafika kweli na hii maisha ya kukula leo kukosa kesho, watu wapigane, wengine wakufe. Kabla ukiona ndugu yako hajawahi patikana kwa kware, hajawahi patikana mahali akiuawa, unaweza kuja hapa kupreach the word of Ruto. Lakini ukisaona hiyo kitu uwezi. Wewe kijana umesoma, kwani wewe hujui kuandika? Huwezi simama MCA, huwezi simama MP, hatuwezi badilisha maisha wa Kenya. Wewe mtu anasema wewe hauna pesa, wewe unaangalia kabila, hati Kikuyu, watu wa Murang'a, Jaluo, nini itakusaidia na nini?
Kuna
Mungu kwa fala akasema sasa binadamu lazima kuwe yeye ndiye akuwe the head of kila kitu. Mungu akuwa fala akasema Wakikuyu wakue. Mungu akuwa fala akasema Wajaluo wakue. Mungu akuwa fala akaleta Waluo hapa. Alileta na sababu. Na mbona usipenda mwenzako vile wewe mwenyewe unajipenda? Eh?
Upendo.
Si ati ukiona ndugu yako Mkamba akifukuzwa kazi, wewe sasa uko na proud, Mkamba ameenda. Ukiona Jaluo amefukuzwa kazi, uko na proud, Jaluo ameenda. Ukiona Mluya amefukuzwa kazi, uko na proud, Mluya ameenda. Ukiona Mkikuyu sasa unasema huyo Atherere, let him go. Huyo ni ndugu yako. Leo hii utakosa kazi. Eh? Ukienda majuu unapata huyo ndiye boss. Na ile kitu ulisema hawezi sahau. Mimi kitu nataka kusema, watu ukijua ulifanya mtihani 2014, kama mimi nilifanya KCSE 2014. Kuna vitabu tulisoma. Wao moja ni River and the Source. Hiyo ni Kizungu. Alafu ukikuja kwa Kiswahili nilifanya Mr. Ikimea. Mr. Ikimea, nilifanya Mr. Ikimea. Eh? Mr. Ikimea ilikuwa naongea, nilikuwa najua Mr. Ikimea inaongea about government ya Uganda, lakini Mr. Ikimea ilikuwa naongea government ya Kenya. Hiyo kitabu imeandikwa na Timothy. Tulikuwa na diwani ya kwanza, diwani ya pili, diwani ya tatu. Diwani ya tatu peke yake ndiye alikuwa anasimama na raia. Meya alikuwa amekataa. Kuna siku diwani wa tatu akaenda akamwambia meya, "Meya, watu wanakufa njaa." Meya alijibu nini? Hapana. Eh? Mwambie tulipe wasanii watoe nyimbo au watu wa proceed na kudance. Niko naye hapo kwa hata ndiye nilikuwa nasoma nikikuja nikitoka job. Hiyo kitu nime flashback na kitu Joho alisema juzi. Vile tuko hapa hivi, kuna watu walijulikana juu social media. Kila masi kweli. Sasa hii hata mtu akikufa, tuna create WhatsApp group. Ama ni aje Ken? Tukisha create WhatsApp group unajua tunatoa tunachanga pesa ngapi. Sasa hii mtu ako ng'ambo, unapigia through video call. Najua hataki hivyo. Ile masaa Joho, ebu Joho wanapiganga picha na kina Nyamu. Hii ndio kitu wataki tuone. Hizi vitu wanafanyanga. Kama unataka kujua ni ukweli. Hii si joke. Hii si joke hii. Wako na nani?
Wananyamre.
Wako na Nyamu. Unaona? Sasa hii kitu ikisatoka ndio akina Joho hataki tuone. Sasa watu kama hawa, mtu kama mimi nashangaa sana. Hii wako na Nyamu. Mimi nashangaa sana. Mtu alipea Nyamu akakuwa senator. Nominated senator. Kwani watu wa Central anaweza kuwa serious na maisha ya Kenya?
Hata Nyamu ako serious.
Mwanyamu ako serious saa ngapi? Nyamu ako Na Kidogo kidogo Ken.
Yake. Si anajinice.
Ken, nataka tu useme tu kweli.
Kweli. Tunyamaze, tunyamaze, tunyamaze tu, tunyamaze tu. Hii watu wa media, jua anasema nini hapa, tunyamaze. Hebu nyamaza.
Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhamdhamina.
Politics are dynamic.
Nyamaza, nyamaza tu Ken.
Politics are dynamic.
Nyamaza tu tusikie.
Jana mimi nilipigwa na mshangao ati William Ruto amesema yeye akichaguliwa ataangalia mambo ya utendakazi wa bandari. Nilimwona nikashangaa sana, nikasema wewe ni mwongo sana my friend.
Bwana ongea bana.
Nyamaza tu
Politics are
Sio wewe
tusikie.
dynamic.
William Ruto ulikuja Mombasa ukanitusi mimi kama gavana?
Politics are dynamic. Politics change. Hata Raila alisema hii support Ruto, sasa
Sasa huyu mtu amesema hivyo, lakini ukisikia kitu Sifuna alisema, bwana, kitu nasema saa hii unaweza toka kwa nyumba yako uende kutembelea ndugu yako. Kwa nyumba ya mtu usiwahi lala uchi. Kwa nyumba ya mtu usiwahi lala uchi. I'm telling you the truth. Anytime mbio inaweza toka hapo. Na usiingie kwa hiyo nyumba uanze kubehave kama hiyo nyumba ni yako. Hao watu waliingia hapa. Hii ni nyumba ya UDA. Mimi nasema akina Kimani Ichung'wah wamenyamaza. Duale wamenyamaza. Kweli ama si kweli? Akina huyu nani Murkomen wamenyamaza. Huyu Sudi wamenyamaza. Sababu gani akina Joho, akina Junet ndio wanaongea? Na kama unataka kujua watu maisha yao umechange. Junet aliingia hapo, Junet sasa amenona. Hakuna mtu amenona kaenda kama Junet. Junet anasikia vizuri sana. Junet amenona. Hiyo ndio this is why Junet anabweka kila siku, kila siku, kila siku Junet anabweka. Wanakula pesa yetu. Nataka kumwambia Baba wa mbinguni, maombi tunaomba, not only Ruto ndio Mungu anapenda hapa Kenya. Nasema kweli. Mungu hapendi Ruto. Kuna wengine Ruto Mungu anapenda hata sisi wanasema tunalala njaa. Na kila siku tunaamka tunakuja hapa tunapiga siasa. Kweli ama sio kweli? Ruto ajaribu hata kulala na stunti kama anasamuka. Ajaribu kulala na hata Ruto ajaribu hata kulala na uji kama anasamuka. Wanasema mimi naongea kwa naibu kwa on behalf of raia. Wewe unaweza kosa kazi, unaweza kosa hata kila kitu, na ukunywe maji na ulale, na umwambie Mungu kesho unisaidie. Lakini Ruto yeye hata dakika kidogo utapata kama wewe mara ya mwisho wewe kwenda hosi, kama unataka kujua Mungu anakupenda kuliko Ruto. Mara ya mwisho kwenda hosi ilikuwa mwaka gani? Wewe hujui. Mimi sijui hata mara ya mwisho mimi nilienda hosi, namaliza. Nilienda hosi kama niko class 8. Class 8 ilikuwa 2010. Kutoka leo hii mpaka leo hii Mungu bado ananitendea miracle. Mungu ananipenda kusema tu kweli.
Yes.
Lakini Ruto every month anaenda nini? Hosi. Hata madaktari wako naye personal doctor. Wewe uko na daktari?
Anaenda massage.
Hizi hata wewe uko na daktari?
Anaendaga massage.
Hauna hata hujui daktari analipa pesa ngapi? It means Mungu anakupenda hata kuliko Ruto.
Ruto anaenda massage.
Hata hizo masaji zake anaenda bado amekonda. Unaona? Bado amekonda.
Ruto anaenda gym.
Unaona hata aende gym, kuna nguvu ya kuenda gym. Ken, lazima tumwambie wa Kenya, coming 2027 ba. Coming 2027. Coming 2027 lazima tu change. Mambo ya kabila tuachane nayo.
Tuachane nayo bwana.
Tuachane na ukabila Ken. Alafu Ken, example nilikuwa nataka kutoa. Umejua Ruto anadanganya watu, alafu nimalize. Ruto anadanganya watu kama watu wangapi? Wewe enda peleka ujinga huko. Kila siku kwa giza. Kwani wewe ni mchawi? Mbona ukuje hapo ongee kama mtu mzima?
Sawa, songa songa mwambie.
Unaongea kama mwanaume amebleach. Mbona ukuje hapo ongee? Ama hao ndio wanakaa kama wale wasichana wako na nini hapo sawa sawa. Hizi inaitwa hizi wanawekanga hapo. Tigo tigo na ile terute na mguu pia wako naye hapo. Hao wanakula pesa watu. Ni kama huyu mwanaume. Watu wanaongea vitu important, wewe uko kwa giza unaongea unarusa maneno. Ulikuwa unarusa maneno tena kwa darasa.
Ah, anaongea kuhusu Ruto.
Bwana, kama mtu mkubwa bwana. Tutakulazimisha na dawa. Huwezi kuja hapa kusupport Ruto na wewe hata unaumia kuliko sisi. Wewe kuja hapo ongee watu wakuone. Wewe kuja basi unipige. Baada toka kuja aone aonekane. Umejibleach.
Bana unapiga siasa bwana.
Keno, na mtu ongea ongea.